Nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kupokea ripoti ya Chama cha Mapinduzi. Tuliunda tume ya kuchunguza mali za wana CCM na Watanzania wote ili tujue namna ya kulinda mali, kwa sababu mali zimepotea nyingi. Na katika chama ukitaka kuongoza vizuri serikali, huwezi ukaanza kupiga rushwa au ufisadi kwenye serikali wakati chama kina rushwa na ufisadi. Chama nacho tunataka tukisafishe, mambo ya rushwa na ufisadi iishe, ili kusudi Tanzania iende vizuri. Na ndio maana tumeunda tume ya Dr. Bashiru, imefanya kazi nzuri sana. Leo saa zote kuanzia asubuhi ilikuwa inanipa hiyo ripoti, na ripoti hii tutaipeleka kwenye vikao vya Central Committee na NEC ndani ya mwezi huu ili tuweze kuvijadili, na viongozi wa NEC na Central Committee watatoa maelekezo. Lakini ni ripoti iliyosheheni mambo mengi, mambo mengi. CCM imedhulumiwa kweli, ni mambo mengi yanaumiza kweli mpaka nimechoka, lakini ndiyo hivyo, nimeyapokea. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na chama ambacho matumizi ya fedha tunazozipata ndani ya chama, miradi inayosimamiwa na chama iwe miradi ya ukweli, isiwe miradi ya utapeli. Sisi ni lazima tutoe mwongozo wa namna serikali itakavyokuwa inafanya kazi. Na mambo haya yameanza siku nyingi, yameanza tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye mwaka wa 81. Yako yaliyofanyika. Mzee Kikwete naye alikuja akazungumzia juu ya kujitoa magamba, na mimi nimekuja juu ya kutumbua majipu. Kwa hiyo tunayachambua haya yote ili kusudi twende mbele kwa ajili ya kutengeneza chama safi, lakini pia kuitengeneza Tanzania nzuri ambapo rasilimali za wananchi wawe wanyonge, ni lazima ziende kwa haki, bila ufisadi, bila rushwa na kadhalika.